Takribani wanajeshi 15 waliuawa kaskazini mwa Burkina Faso Jumanne wakati gari la uchukuzi lililopita kwenye kilipuzi au bomu kilichofichwa na kuua wanajeshi kadhaa kabla ya mlipuko wa pili kuwaua wale waliokimbilia msaada wao, jeshi lilisema katika taarifa walioitoa. Tukio hilo lilitokea katika barabara ya mashambani katika mkoa wa Bam katika eneo la kati kaskazini mwa nchi humo, ambapo wanajeshi na raia hulengwa mara kwa mara na waasi wa Kiislamu. Vikundi vinavyohusishwa na Al-Qaeda na Islamic State vimekuwa vikifanya kazi katika eneo hilo tangu angalau mwaka wa 2015. Wakati shughuli za uokoaji na usalama zikipangwa, ni wazi kifaa cha pili kiliwashwa kwa mbali na kusababisha vifo vingi zaidi, ilisema taarifa hiyo. Hakuna kundi lililochukua jukumu la shambulio hilo, lakini uchunguzi unaendelea ili kubaini wahusika, ilisema taarifa hiyo. Shambulio hilo lilitokea chini ya saa 24 baada ya wapiganaji wasiojulikana kuvamia kijiji kingine cha kaskazini na kuua raia watano na wanamgambo wa kujitolea watano. Gavana wa eneo hilo alisema katika taarifa tofauti siku ya Jumanne. Wiki moja kabla ya hapo, wanamgambo wa Kiislamu waliwaua wanajeshi wanne na wanamgambo wengine tisa katika shambulio jingine la kuvizia katika jimbo la Bam. Maafisa wa jeshi waliokasirishwa na kuongezeka kwa mashambulizi walimpindua rais wa Burkina Faso mwezi Januari na kuapa kuimarisha usalama, lakini viwango vya vurugu vimesalia kuwa juu zaidi ya ilivyokuwa mwanzo. Ghasia hizo zimesababisha zaidi ya watu milioni 1.85 kuyahama makazi yao nchini Burkina Faso pekee na kuua maelfu katika eneo la Sahel la Afrika Magharibi. Hii ni NiaMedia tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu kwa habari motomoto za nje na ndani ya kitaifa vile vile, bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu mbalimbali zilizopo katika mitandao ya kijamii.